As you know guys, bwana, kumekuwa kuna utata kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mahusiano yaliyopita ya Diamondplatnumz pamoja na Zari, kwa sababu Zari ameonekana kwa sasa hivi akiendelea kuenjoy na kupata enjoyments kama zote kutoka kwa mpenzi wake Shakibu ama mume wake, ambaye tunajua Zari kwa sasa hivi tayari ameshaolewa na yuko nchini South Africa akiendelea kuendesha maisha yake pamoja na familia yake kwa ujumla na watoto wale wawili ambao ameweza kuwapata na Diamondplatnumz, ambao watoto wenyewe ni Tiffah pamoja na Nillan, ambao kwa sasa hivi nao wako huko huko nchini South Africa wakiendelea na masomo yao na maisha kwa ujumla. Sasa siku ya leo Zari ameweza kuposti picha akiwa na mpenzi wake na kuandika maneno marefu sana ambayo kwa upande mmoja ama upande mwingine imeonekana ni kama vijembe na madongo kwenda kwa Diamondplatnumz, kwa sababu Zari amekuwa akionyesha kwamba alivyokuwa na Diamond alikuwa haenjoy, licha ya kuwa Diamondplatnumz kwa upande wake alisema alikuwa akitumia kila gharama na kila namna kuhakikisha kwamba mpenzi wake Zari anaenjoy, lakini mara ya mwisho miongoni mwa vitu ambavyo vilimfanya Diamondplatnumz aweze kukasirika ni Zari kuweza kumcheat au kutoka kimapenzi na Peter wa P Square, ambayo Diamond ilikuwa kama ikimuuma sana swala hili la aliweza kuongea naye na likaisha. Lakini licha ya hapo pia Diamondplatnumz alifunguka masuala mengi, vitu kama vile dharau na vitu vinginevyo ambavyo Zari alikuwa akivionyesha kwa Diamondplatnumz. Sasa Zari yeye ameweza kumuonyesha Diamond kwamba sasa hivi yuko sehemu sahihi, ana enjoy na anafurahishwa, maisha yake yamekuwa ni yenye amani na furaha tele ukilinganisha na alipokuwa yeye Diamondplatnumz kwa kipindi hicho. Amedai kwamba Diamond alikuwa ni malaya tu, alikuwa akimengage na mahusiano mawili mawili, tofauti na vile ambavyo kwa sasa hivi ana enjoy kwa kijana mdogo Shakib. Lakini hata hivyo pia Zari ameweza kuhusisha kwamba familia ya Diamond ilikuwa ikimletea unafiki, fitna pamoja na majungu ambayo yeye binafsi alikuwa akiyaona kwa muda mrefu na hakuyapenda wala hakuhitaji tena kuendelea kwa hivyo. Kama tunavyomjua Zari kwenye masuala mazima ya kuongea bwana amebarikiwa. Sasa hakupenda kuendelea kuwa na malumbano na familia hiyo, haswa mama yake Diamondplatnumz, mama Dangote, pamoja na dada yake Esma Platnumz ambao walikuwa ni watu wa karibu sana na Zari kwa kipindi hicho. Lakini baadaye alihisi kama kuna unafiki pamoja na fitna fulani ambazo zinaendelea. Hivyo basi Zari hakutaka mambo mengi yaendelee, akamwambia Diamond waweze kuvunja mahusiano yao, kila mmoja ashike 50 zake aendelee na maisha yake. Sasa hayo ndo ambayo yaliweza kujiri. Kwa kupata info pamoja na updates zote kali zinazoendelea hapa mjini, sisi tunakukumbusha tu usisahau kugusa neno jekundu hapo chini lililoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa ni mdau wa kwanza kabisa kupata taarifa, info pamoja na update zote kuhusiana na yale ambayo yanajiri kila siku. Mimi niseme tu oh, have a good time, noma sana.